Mungu, lakini kikubwa nawapongeza wachezaji kwamba wamefanya kile kitu ambacho tumejipangilia katika msimu huu, lakini vile vile pongezi kwa viongozi wa Simba ambao waliamua kuwekeza katika timu ya wanawake, vile vile kwa washabiki wa Simba ambao wamehitaji uhalisia wa Simba uweze kuonekana. Lakini kubwa ambalo naweza kuzungumza kwamba tunashukuru Mungu kwa maana mipangilio yote ambayo tumepangilia katika msimu huu, kwa maana tufanye mabadiliko katika mpira wa wanawake. Wakati uongozi unachukua timu ya Simba Queens na kuniamini nikaisimamie, kwa nikaamini kabisa kwamba kinatokea kitu fulani kwamba taswira ya Simba ionekane. Kwa tunashukuru Mungu leo tumeweza kutangaza ubingwa kabla ya mechi mbili, lakini vile vile imekuwa ni mwendelezo wa kuonesha nembo ya Simba au brand ya Simba kwamba uhalisi yake wa kile ambacho nakifanya viongozi, washabiki na wachezaji wote tumekuwa sasa tumepata mafanikio katika msimu huu. Bado changamoto zipo kwa maana vilabu vingine vinashindwa kuleta ushindani, kwa maana katika ligi ya wanawake walimu sasa ifikie kipindi sasa wasajili ili ile ushindani uwepo. Lakini kwa kama nilivyosema mara awali kwamba niwapongeze wachezaji wangu kwamba wameweza kufanya kile kitu ambacho tunakihitaji, lakini vile kufuata maelekezo na kile ambacho tumeelekea malengo katika msimu huu tuweze kupata ubingwa. Tufanye taswira ya ligi ya wanawake inayo ibadilike, sio kila siku JKT JKT JKT. Kwa hiyo tunaposema tu kama ni msupport msemaji wa Simba Sports Club kwa maana ya mwaka wa Simba itaendelea hivi zaidi ya miaka 5, kwa sababu sioni, kwa sababu tunaenda ni mwisho wa ligi, kwa maana kuna wachezaji ambao wataongeza katika Simba. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa changamoto nyingine tena, kwa sababu ni nidhamu ya Simba Queens, nidhamu ya Simba katika kupeperusha bendera ile uhalisia wa uimara na ubora, kwa maana kwa Simba Queens kama ilivyoada, kwa maana sijaona mpinzani kwa msimu huu na hata kwa msimu unaokuja na msimu unaokuja mitatu, alafu mtaachana mpira wa kike waendelee watu wengine kuwekeza katika timu yetu. Mwaka jana wakati Simba inachukua klabu ya Simba Queens tulisema kwa sababu timu ndio inaanza tupate nafasi tatu za juu, lakini nashukuru Mungu tupata nafasi ya tatu. Kwa hiyo tukaongea na uongozi wetu akawekeza yeye, tukasajili kupata krimu ya Simba. Mafanikio yake ndio haya ambayo yamepatikana katika msimu tupata ubingwa.
Wewe tunaendaje Mwanza sasa? Michezo miwili imebaki, tunamalizia jijini Mwanza.
Kama kawaida ziada ilivyo, nafikiri kikombe na shughuli zote zinakuwa ni Mwanza. Kwa hiyo washabiki wa Simba waliokuwepo Dar walipo karibu, sasa ni wapanda kuelekea Mwanza. Sio kama tumeshinda leo basi mechi zinazokuja tushinde, hapana. Tulisema sasa mafanikio tuweze kupata pointi 3 leo na timu zote ambazo zinakuja mbele tuweze kupata pointi 3.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.